SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu.
Ilikuwa ni safari ndefu yenye mawimbi makali ya bahari. Ama hakika SAORE Company Limited, popote ulipo tutakufikia. Kwa kuthibitisha kauli hii, basi tukaanza safari, tukawa katikati ya safari, lakini mwisho kabisa tukafika salama salmati kwa wafugaji wetu ndani ya kisiwa cha Mafia. Nikukumbushe ya kuwa kisiwa cha Mafia ni kisiwa chenye utajiri wa kilimo cha zao la nazi, lakini kisiwa cha Mafia pia ni kisiwa chenye utajiri wa waki. Lakini sasa SAORE Company Limited wakasema hapana, isibaki kuwa mazoea, sasa tunapelekea utajiri wa ufugaji wa sungura kibiashara. Bwana Hamadi Chuo na Hamis Chuo ni mabalozi wetu kwa sasa kupitia kisiwa cha Mafia, na wao wako tayari kuhamasisha kuhakikisha kwamba ufugaji wa sungura kibiashara basi kwa kisiwa cha Mafia inakuwa utajiri kwa upande wao. Nikukumbushe ewe mtazamaji, na unajiuliza ni kwa nini ufugaji wa sungura unazidi kupiga hatua. Ni kwa sababu ufugaji wa sungura kutoka kwetu SAORE Company Limited ni ufugaji ambao uko thabiti kabisa. Wengi wanajiuliza pale anapolipa advance ya pesa yake kwa ajili ya kufikishiwa sungura hao, je, watafika salama? Kwa sababu wameshajaribu mara nyingi mara nyingi.
Naitwa SAORE, ufugaji wa sungura kibiashara. Popote ulipo tutakufikia. Kauli hii inathibitisha ya kwamba unapoangalia nyuma yangu unaona picha ya samaki. Je, kama wewe ni mtaalam na unatembea sana, je, hapa ni wapi? Naona unacheka, lakini mimi nikwambia kwamba popote ulipo tunakufikia, iwe kwa anga, iwe kwa usafiri wa kawaida, lakini hata iwe kwa maji tunakufikia. Sasa hivi na ripoti kutokea kisiwa cha Mafia, na hapa nipo na wageni wangu. Eti hii picha samaki kwa hapa inamaanisha nini kwa hapa Mafia?
Hapa Mafia inamaanisha kwamba huyu samaki ni potwe. Kama ni potwe, sisi ni kisiwa cha utalii. Sasa potwe anapatikana Mafia, humpati sehemu nyingine. Kwa hiyo kama hapa mgeni akija, akiona tu kidogo hapa anapata picha fulani, alafu anakwenda baharini kumuona original.
Sasa yupo mtu ambaye sasa anatazama, tupo Mafia. Sehemu hii ambayo ina picha ya samaki nataka aje aione. Ipo sehemu gani?
Hii ipo Mafia.
Mafia.
Mafia ni ambazo tunatumia whale shark kwa ajili ya kuogelea kwa wageni, na ni kivutio kikubwa upande wetu kwa Mafia.
Sasa basi safari ya Mafia sikuwa mimi peke yangu, nipo na Tibu Mapicha director wangu, lakini pia nipo na afisa masoko. Afisa masoko na swali lake la kichokozi kabla tujaenda kwa wafugaji wetu kwenda kuangalia mabanda yao, lakini pia fursa kwa kuipokea fursa ya ufugaji wa sungura kwa mara ya kwanza. Afisa masoko, swali la kichokozi tu, Moshi samaki wapo kweli?
Yeah. Ah, hamna.
Kwa hiyo maana
Yaani nimefika tu na samaki.
leo utakula samaki.
Yaani samaki tu mpaka niondoke.
Samaki tu.
Mwendo wa samaki.
Basi mimi nikushukuru wewe mtazamaji wangu, tuunganike twende tukaangalia wafugaji wetu jinsi walivyojipanga kuipokea fursa yetu ya ufugaji wa sungura kibiashara. Asante na ungana nami.
SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu na ndugu zangu, ona sasa navutia.
Baada ya kutoka sehemu ambayo ni rasmi au ni maalum ambayo mtazamaji umeiona, ni kiashirio kwamba tupo kwenye kisiwa cha Mafia. Na hapa sasa maofisa wa SAORE wanaotazama interview hii tayari umeshashikwa na ile sintofahamu, na mimi nimefanya makusudi, sikutaka watu wajitambulishe kwa sababu, hebu tazama hii. Habari yako mkuu?
Nzuri za kwako.
Salama. Kwa utambulisho kwa anayekutazama sasa hivi.
Mimi naitwa Hamisi Chuo, mzaliwa Mafia.
Sawa sawa. Sasa kwa utambulisho brother, habari yako na utambulisho.
Habari nzuri, naitwa Ahmad Abubakar Chuo.
Sawa sawa. Nikisema maafisa wa SAORE wanaanza kuchanganyikiwa ni kwamba je, kati ya Ahmad na
Hamisi.
Hamisi na Ahmad ni nani alikuja kwenye ofisi za SAORE? Eti ni nani ambaye alikuja kwenye ofisi za SAORE? Ni bwana Ahmad au Hamisi?
Hamisi ni mimi hapa.
Hamisi. Sasa bwana Hamisi Chuo ndio mgeni wetu ambaye tulimpokea, alikuja SAORE kwa ajili ya kujifunza elimu takriban kama mwezi mmoja hivi umepita, na mimi niliona interview ile. Basi ni brother ambaye ndo kajifunza ufugaji wa sungura kibiashara, na leo tumekuja hapa kwake, ama tayari ameshakamata fursa hii ya ufugaji wa sungura kibiashara. Yupo mtazamaji ambaye anataka afahamu sasa, umeanza na sungura wangapi?
Nimeanza na sungura 20.
20. Sasa ikiwa umeanza na sungura 20 lakini zimesalia siku chache sungura kurudi kwenye bei halisi ya 300,000. Yupo mtazamaji ambaye anasema bwana Hamisi kawai ofa nini? Wewe unamjibu nini?
Amechelewa.
Wewe umewahi?
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 13, 14.
13, 13.
13. Tuna siku 4 zimebaki.
Kwa hiyo unamwambia nini huyo?
Naona achangamkie fursa, anaweza kuwahi.
Sasa Bwana Hamisi, tunaamini faida zipo nyingi sana za sungura, na ikiwa wewe umeanza na sungura 20, hebu tuelezee kwa ufupi ni faida gani ambazo utasema kwamba hizi itabidi niwe nazo makini haswa.
Faida kubwa ninayokusudia ni mkojo pamoja na nyama.
Sawa sawa. Mkojo umakini wake uko vipi?
Mkojo tunasema tukiupata grade A tunauza lita 1 kwa shilingi 10,000. Sasa ukiwa na dumu ya lita 20 mara 10,000 tunapata shilingi ngapi? Karibu
Mbili.
Laki mbili.
200,000.
200,000.
Yeah.
Kwa hiyo ni kipato kizuri.
Sasa Bwana Ahmadi, tupo katika kisiwa cha Mafia na nyinyi ndio mnakiwakilisha vyema kisiwa hiki. Hebu tuelezee kwa uchache, kwa hapa Mafia yupo mtu ambaye anajishughulisha kufuga sungura japokuwa ni wa kienyeji?
Kwa Mafia hapana, ila kuna mtu mmoja ni sehemu moja inaitwa Utende anajishughulisha na sungura, lakini naweza kusema sungura pori.
Sasa.
Yuko mmoja kama wana wawili tu, lakini sio ambao wanafanya kibiashara, yupo kwa ajili ya pambo.
Sasa unajisikiaje sasa Mafia nzima ninyi ndio wafugaji wa SAORE wa sungura kibiashara? Wewe kama wewe Bwana Ahmad unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri sana kwa sababu fursa hii katika wilaya ya Mafia ni sisi ndo namba moja, na tunataka kuhamasisha watu wengine ili waweze kuja waone katika mazingira yetu na ili baadaye waweze kuwa na fursa ya kuungana na SAORE.
Sasa. Sasa basi, neno la kumalizia tu kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi ambaye bado hajakamata fursa yetu ya ufugaji wa sungura kibiashara.
Mimi nilikuwa nawaomba wajasiriamali wadogo wadogo, hii fursa ni mzuri zaidi na inaweza kunyanyua mtu katika kipato chake. Kwa hiyo nilikuwa naomba wahamasike, waweze kuja kuangalia hapa, wajifunze, tuwape elimu mzuri, na sisi tushapata elimu, kwa sababu kuna mwenzetu mmoja alitoka, alikwenda SAORE, amepata elimu, amekuja amenielimisha na mimi nimeona vizuri, na tutaweza kuwaelimisha na wengine.
Sasa je, kwa hapa Mafia mnajishughulisha kwa kilimo na tunataka kufahamu ni zao gani ambalo nyinyi mnajishughulisha haswa?
Hapa Mafia zao kuu ni nazi pamoja na samaki.
Nazi pamoja na samaki.
Yeah.
Je, katika nazi na pamoja na samaki tumeambatana na afisa masoko wetu Bwana Kafti Swai, anaweza katatua swala lolote tu ambaye mtazamaji ambaye yupo Mafia sasa hivi anataka wewe ndio umwakilishe kupitia interview hii. Nazi haswa inasumbuliwa na tatizo gani kwenye nazi? Au wewe sio mkulima nazi wafahamu hii?
Mimi mnazi kusema ukweli nalisi mashamba ya wazee, sio mkulima kwa sababu nipo katika shughuli zangu nyingine.
Sasa. Sasa je, ni tatizo gani ambalo linasumbua sana zao la nazi?
Kitu kikubwa ni usafiri kwetu, changamoto kubwa sana, kwa sababu unaweza ukachukua nazi kwa gharama juu, lakini usafiri ukawa umezidisha zaidi ya hapo.
Sawa sawa. Bwana Kafti Swai, hebu karibu utuelezee kwa ufupi, uwaelezee wana Mafia, wakazi wa Mafia. Himbo letu wa Mkombozi, wao wanasema zao lao ni nazi. Je, Mkombozi kwenye nazi anafanyaje kazi? Karibu.
Mkombozi kwenye nazi anaweza akatumika kama mbolea kipindi nazi zikiwa ndogo au wakati wa kuotesha nazi zake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anaweza akatumia kama mbolea.
Sasa unawaambiaje wakazi wa Mafia kukamata fursa ya ufugaji wa sungura kibiashara, lakini pia kwenye mbolea yetu hii ya Mkombozi?
Mimi msemo wetu ni ule ule kwamba popote ulipo tunakufikia. Iwe ni sungura, iwe ni mkombozi. Popote alipo huduma anazipata.
Sasa.
Ndio.
Sasa Bwana Hamisi Chuo, kwa kumalizia tu, yupo mkazi wa Mafia lakini pia yupo mkazi wa Tanzania kwa ujumla, bado hajakamata fursa yetu ya ufugaji wa sungura. Wewe unamwambia nini?
Mimi naona namwambia kwamba achangamkie fursa kwa sababu siku zilizobaki ni chache.
Sawa sawa.
Ajitahidi kwa sababu hapa kidogo kuna kipato kizuri kinaonekana.
Sawa sawa.
Ukiwa na juhudi ya kazi utafanikiwa.
Sasa basi ule msemo wa popote ulipo tutakufikia, mimi nimeudhihirisha kwa sababu kisiwa cha Mafia kama mnavyofahamu, lakini kama bado hujafahamu, usafiri wetu tunaotumia ni wa maji, lakini kama ni anga tupo pamoja na wewe, lakini kama ni barabara pia tupo pamoja na wewe mfugaji wetu. Lakini kama bado sio mfugaji wetu kwenye mradi, unaweza kukamata fursa yetu kupiga namba ambazo zinaonekana hapo. Nikushukuru Bwana Hamisi.
Asante sana.
Bwana Ahmad pia nikushukuru sana. Unaambia nini afisa wa SAORE aliyekupokea kuhusu Bwana Ahmad? Maana hujamuona huyo.
Nilimueleza kwamba mimi siko peke yangu.
Sawa sawa.
Sasa leo naona nikajionea mwenyewe.
Kajionea mwenye Mr. Orestes. Sawa sawa. Ahmad leo watu wamemuona kwa mara ya kwanza, yeye hajafika kule Moshi, anataka atoe shukrani zake za dhati kwa Mr.
Asante.
Orestes Medad Lugarabam. Sasa hivi anakutazama mkurugenzi wetu. Wewe unamwambia nini?
Mimi mkurugenzi napenda kukuambia kwamba kwanza nakushukuru kwa moyo uliofanya, kwa sababu kijana mwenzangu alikuja, ni ndugu yangu Hamisi, amefika SAORE, lakini matukio anaonipa huko mimi mwenyewe nilitamani niruke niweze kufika, kwa sababu amepokelewa kwa ukarimu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikauliza watu ni Waislamu wa Kristo, mbona wana tabia fursa mzuri namna hii? Maanake amefika katika mazingira mazuri, ameongea na watu vizuri, amepewa huduma zote mpaka za malazi mpaka nauli kurudi huko.
Sawa sawa.
Kwa mimi nilikuwa naomba kwamba niwape shukrani kwa hili jambo ambalo lilifanyika.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa Bwana Hamisi, hebu tukumbushie kwa mtazamaji ambaye ni mara kwanza leo anatazama na anataka akapata elimu kule Moshi, mapokezi yako wewe yalikuwaje? Hebu kwa ufupi tu.
Mapokezi yangu Moshi, mimi nimefika kwa namba ya simu.
Sawa sawa.
Nimefika pale Boma Ng'ombe.
Sawa sawa.
Nikapiga simu, nikafuatwa na gari.
Sawa sawa.
Nikapelekwa katika hoteli ya SAORE, nikapumzishwa pale, asubuhi nikaenda ofisini.
Sawa sawa.
Na nimepokelewa vizuri, nashukuru kila kitu kimeenda sawa.
Sawa sawa.
Mimi nasema nimelipia nauli yangu ya kwenda, lakini kurudi na mambo mengine wote wamefanya wao.
Sawa sawa. Kumbe hata wewe pia unaweza kuja kupata elimu ya ufugaji wa sungura ya kibiashara kwetu sisi SAORE. Malazi bure, kula bure, cha kufanya tu ni kuja na nauli yako, alafu yote tuachie sisi. Asante. Jina langu naitwa Kanju, nyuma kamera ni Chibu Mapicha. Nikushukuru Bwana Hamisi, nikushukuru Bwana Ahmad. Kwa heri kwa sasa. Ama baada ya kufikisha fursa yetu wafugaji wa sungura kibiashara kisiwa cha Mafia, tayari tupo na wakazi ambao wako hapa wanaomzunguka Bwana Hamisi Chuo ambaye ni mfugaji wetu kwa mara ya kwanza ambaye anakamata fursa hii, na afisa masoko wetu Kafti Swai yupo tayari kwa ajili ya kutoa elimu kwa ajili ya ufugaji wa sungura kibiashara. Cha kufanya mtazamaji ni kustiki hapo hapo mpaka mwisho wa mazungumzo haya. Karibu na tuanze. Tuanze Kafti Swai.
Asante sana. Kwanza kabisa kwa kujitambulisha, mimi naitwa Kafti Swai, ni afisa masoko wa SAORE Company Limited.
Naam.
SAORE Company Limited ni nini? SAORE Company Limited ni kampuni iliyosajiliwa kisheria ambayo ofisi zake kuu au ofisi zetu kuu zipo Tanga. Kilimanjaro tuna branch ambapo ni Boma Ng'ombe alitutembelea mfugaji wetu Hamisi.
Napajua.
Na sisi tunajihusisha na ufugaji wa sungura kisasa na kibiashara. Nikizungumzia kwamba tunajihusisha na ufugaji wa sungura kisasa na kibiashara, kwamba sasa hivi sungura imeshakuwa ni fursa kubwa na ni pesa kubwa. Ni kitu ambacho kinaweza kuingizia kipato kikubwa kwa wakati mfupi, yani kwa muda mfupi tu. Ndani ya miezi mitatu ukawa tayari umesharudisha pesa yako na faida. Ina maana baada ya miezi mitatu ukawa unatengeneza tu faida, unatengeneza tu faida. Sasa sisi huwa tunauza mbegu za sungura breed tofauti tofauti, na tutakapokuuzia lazima tutaingia mkataba na wewe kwamba tukikuuzia wale sungura, sisi ndio soko la sungura wenyewe na bidhaa zote zinazotokana na sungura. Mbegu sungura jike mmoja, bei ya sasa hivi tunauza shilingi 150,000. Alafu huyo sungura mmoja unatakiwa umkatie bima ya shilingi 10,000. Ina maana sungura mmoja bei yake ni shilingi 160,000 pamoja na bima. Bima ni ya hiari, lakini kama mimi nitakushauri mkatie bima. Kwa sababu gani? Kazi ya bima ya kwanza, sungura wako ikitokea akafa, cha kwanza utapewa sungura mwingine. Mbili, sungura wako ikawa ni mgumba au hazai, kwa sababu sisi sungura wetu tunatarajia kila mwezi au inatakiwa kila mwezi azae na sio watoto chini ya 6. Kwa anazaa watoto 6 mpaka 16 na ni kila mwezi. Sasa endapo sungura wetu hawatazaa hivyo, itabidi tukubadilishie, bima yetu itafanya kazi. Kwa gharama za matibabu tutakuja, tutatembelea wafugaji wetu. Baada ya muda tutakuja, tutafanya mavuno, tutakuja, tutafanya hichi. Kazi ya bima pia iwe hiyo. Ndio kazi nyingine ya bima. Takiwa sasa ili uweze kuwa mfugaji wetu au kujiunga na kampuni yetu au kuwa kama Brother Chuo hapa, unatakiwa ununue sungura kwetu, mbegu kwetu, na ukishanunua unalipia advance, tunakuletea mzigo wako, unamalizia kiasi kilicho bakia. Tukisha kuletea mzigo ndio kama hivi tunakuja, tutatoa elimu, japo brother hapa ashafika ofisini kule akapata elimu zaidi, lakini bado tunaendelea kutoa elimu zaidi ili kuwa na matokeo mazuri zaidi. Kwamba tutamwambia ni kipi na kipi na kipi azingatie ili aweze kupata mkojo grade A. Ni kipi na kipi azingatie ili aepuke labda vifo vya vifaranga. Ni kipi na kipi azingatie ili sungura wake waweze kuwa kuanzia kilo 3, 4 mpaka 6 ndani ya miezi mitatu. Hapo nazungumzia vifaranga wetu ambao tutakuja kuvuna.
Sisi tutakapokuletea sungura sasa, kama tulivyoleta sungura kwa brother Chuo hapa, tutakuja kufanya mavuno baada ya miezi 3. Tukija baada ya miezi 3 tunakuja kufanya mavuno ya sungura ambao ni vifaranga wao wa mama hapa. Miezi 3. Tunatarajia sasa tukija ndani ya hiyo miezi 3 tukute wale vifaranga wanakuanzia kilo 3, 4, 5 mpaka 6 na kuendelea. Sasa hiyo inatakiwa tumpe elimu zaidi namna ya kuwalisha wale sungura, awape chakula gani, awape dawa gani ya minyoo, afanye nini, jukumu letu sisi ili aweze kufikisha zile kilo. Pili, tukija, nimezungumzia ya kwanza, tutavuna vifaranga, tutapima kwa kilo, tunakuja na mzani, tunatundika hapo, tunachukua vifaranga, tunapima, tunachukua vifaranga, tunapima ni kilo kadhaa. Kilo moja tunanunua kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo akiwa na kilo 100 hivyo, akiwa na kilo 50 sawa, akiwa na kilo hivyo. Hatuendi kwa idadi wala hatuchinji sungura ndio tupime. Tunachukua sungura kama alivyo kwenye banda, tunapima kwa kilo. Hayo ni mavuno ya kwanza. Mavuno ya pili, mkojo. Ambao ndio tunaona bati hizi hapa, tunaona gata, kuna na ndoo hapo. Unaweza kujiuliza huyu anakinga nini au anazuia uchafu huku ndani? Lakini ni hela. Inauza bei kubwa kuliko petroli kwa lita moja. Thamani yake ni kubwa kuliko bei ya petroli. Lita moja grade A tunanunua kwa shilingi 10,000. Sasa kinachosababisha kuwepo kwa hiyo grade A na B vile vile na C ni nini? Kinachosababisha kuwe na hizo grade, cha kwanza ni usafi wa banda. Leo hii tumeleta sungura hapa, banda ni safi hivi, bati safi nini, huku pasafi. Lakini tukarudi baada ya miezi 3 tukakuta hili bati limeshabadilikaga rangi, sio jeusi, sio jeusi, kuna wadudu huku, kuna nini, kuna nini. Hata tukienda tukipima huu mkojo tutakuta hauna grade nzuri. Lakini endapo hili banda litafanyiwa usafi kila siku asubuhi, atafanya usafi vizuri, atamwaga maji vizuri, atasugua vizuri, atasubiri pakauke, aendelee kukinga mkojo, akinge mkojo wake, aweke kwenye chombo, achuje, afunge vizuri, aweke hapo, lazima atapata grade A. Kwa hiyo akizingatia usafi atafanya vizuri. Kingine kinachotakiwa kuzingatiwa ni kwenye chakula, ambapo chakula kikubwa kabisa cha sungura ni majani. Kuna majani kama michunga, mshona nguo, mboga mboga zote wanakula, matembele, mchicha, nini, kabeji, keroti wanakula, vyote hivyo wanakula. Na majani ya viazi, viazi ambavyo ni jamii ya nani ya tembele, chakula kizuri sana cha sungura. Vyote hivyo wanakula. Na majani wanakula, hana kiwango kwamba nimwekea kidogo ili asinanili. Lakini sasa kuna hatua unatakiwa uzipitie mpaka uje umwekee sungura majani kwenye banda. Kwamba sisi tunashauri na tunawaelimisha wafugaji wetu kwamba kabla ya kumwekea sungura majani ayanyaushe kwanza na atafute majani ambayo yamekomaa.
Ama baada ya elimu iliyotolewa kwa wakazi hawa na majirani wa Bwana Hamisi Chuo na Bwana Ahmad ambao ni mabalozi wetu kupitia kisiwa hiki cha Mafia. Sasa hivi tungepata kwanza utambulisho mfupi kwa majirani, kwa mmoja, kila mmoja akajitambulisha kwa jina lake ili watazamaji waweze kufahamu ni kina nani na Bwana Hamisi mna uhusiano gani. Karibu brother, jina lako, lakini pia Hamisi unamfahamu vipi wewe?
Kwa jina naitwa Zakaria Nasibu Faraji, ni mkazi wa Mafia, ni mzaliwa wa Mafia. Bwana Hamisi na Hamada nafahamu ni kaka zangu wa hiari.
Sawa sawa. Kwa haraka haraka pia utambulisho wako.
Kwa jina naitwa Musa Bakari Chuo.
Sawa sawa.
Hamisi na Hamada ni wadogo zangu. Baba mmoja, mama mmoja.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa mic yangu ina uwezo sana wa kunasa sauti. Tungeenda kujitambulisha hapo.
Mimi naitwa Abdurrahmani Ngapona.
Naam. Sawa sawa.
Mimi hao ni wajomba zangu. Pia ni majirani zangu.
Sawa sawa. Karibu.
Nami naitwa Suleiman Ngapona. Hawa wandugu wote wawili ni majirani zangu, ndugu zangu, tupo hapa kwa pamoja. Maana niko kama mzee wao.
Sasa Sasa mkurugenzi wetu pamoja na jopo letu la maofisa wameshangaa sana kuona brother amepigwa gepu hivi. Hivi unaelezea vipi? Wamekuzidi ujanja au ni kitu gani?
Hawa jamaa wajanja sana bwana. Maana wamejaribu sana mifugo mingi sana yani.
Aya.
Anajaribu anafeli. Tunaangalia na hili sasa hivi.
Sasa
Na pia wenyewe ni watu ambao wanapenda sana vitu kama hivi vya mifugo mifugo hivi. Kwa sababu washakuwa wanajaribu mara nyingi sana yani.
Sasa.
Nafikiri sasa hivi kwa na nyinyi mmekuja mmetupa elimu, nahisi kabisa atafanikiwa.
Sawa sawa.
Nahisi kabisa atafanikiwa yani. Ngoja tusubiri tuangalie. Hata mimi mwenyewe pia naye nimetamani yani.
Sasa Bwana Hamisi Chuo, swala la kumalizia kwa mara mwisho, tunashukuru kwamba kwa umoja huu uliotukusanyia watu pamoja na kuhamasisha, tupo bega kwa bega na SAORE Company Limited. Unamwambia nini mkurugenzi wetu kwa kuhakikisha kwamba SAORE Company Limited aishi hapa kwako tu, itaendelea Mafia nzima? Unamwambia nini?
Ninamhakikishia mkurugenzi wangu kwamba mimi nimeanza tu, lakini kuna wengine watanifuata nyuma.
Sasa.
Nitajitahidi sana kwa hali kuwaelimisha.
Sasa.
Ingawa kuna changamoto kwenu ni mbali, sasa sijui mnatuhakikishia vipi ikiwa kila mwisho wa mwezi mtafika hapa. Changamoto ya usafiri.
Sasa.
Lakini na mimi nataka kumwambia nitajitahidi, kuna wengine watanifuata nyuma yangu.
Sasa Bwana Hamadi, wapo ambao wanaishi kimazoea mpaka sasa hivi Mafia hii, wapo na utajiri wa nazi, wapo na utajiri wa kufuga ng'ombe na mifugo mingine mingine. Wewe unawaambia nini kutokea hapa Mafia?
Mimi ninawaambia kwamba waje wajifunze kutoka kwetu, kwa sababu sasa hivi sisi tushakuwa wakala hapa Mafia, na tuna mpango, nimezungumza na mwenzangu hapa, tuweze kuhamasisha watu wengi hapa Mafia wawe wafugaji wa sungura, ili iwe nafuu hata kampuni ya SAORE kuja hapa Mafia waje kuchukua bidhaa ambayo ilikuwa nyingi kwa hapa Mafia.
Sawa sawa.
Na wengi tayari wameshaanza kuhamasika. Kuna walimu wa sekondari, kuna walimu wa shule za seminari. Kwa hiyo wengi wanapenda hivi vitu na walikuwa wanasubiri kwamba waje waone.
Sawa sawa.
Kwa hiyo madhali kwa kuwa tumewapata wa sungura, wakija basi bado tutapata watu wengi zaidi kuungana na SAORE kwa hapa Mafia.
Sawa sawa. Sasa Bwana Kafti Swai, afisa masoko wetu kutokea SAORE Company Limited, tumeambatana kufika hapa kisiwa cha Mafia. Nahisi kwamba ziara yetu ndio imeishia hapa, na watazamaji wanatamani kufahamu kwa mara nyingine ziara yetu itaendelea wapi na ratiba zetu zipo vipi. Karibu.
Kwanza ratiba yetu ziara yetu haijaishia hapa, kwa sababu tayari tumeshakuwa na Mafia ni nyumbani sasa hivi.
Sawa sawa.
Tuna mfugaji tayari, na maana lazima tutakuwa tunamtembelea, lazima tutakuwa tunakuja kufanya mavuno. Kwa hiyo ziara yetu haijaishia hapa. Ndio mwanzo tumeahirisha tu kwa leo, lakini tutaendelea kuja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi niwahimize tu watu waendelee kuchangamkia fursa hii, wasisubiri kuona.
Sawa sawa.
Wasisubiri kuona kwa Hamis Chuo, wasisubiri kuona kwa Hamadi. Waingie kwenye mradi waone matokeo. Na sisi tupo nao bega kwa bega. Tupo na wafugaji, tupo na wakulima. Wafugaji tupo nao kwenye sungura, wakulima tupo nao kwenye mbolea yetu na kiuatilifu chetu cha Mkombozi. Kwa hiyo wazidi kuchangamkia fursa, wazidi kuangalia, tutembelea chaneli yetu kuangalia matukio tofauti tofauti, watashangaa hata baada ya siku kumbe tuna dawa ya corona. Kwa hiyo waendelee kutufuatilia, tuna mengi zaidi ambayo ni mazuri.
Sawa sawa sawa. Bwana Kafti Swai ameeleza mengi ya kwamba ukikipenda kitu kumbe unaweza kugundua mengi zaidi, lakini Hamis Chuo pia ameelezea machache kuhusu changamoto ya usafiri kipindi cha mavuno. Mkurugenzi ile ataliweka vipi? Mimi nitapata nafasi ya kuongea na mkurugenzi pia ataliongelea hili, lakini pia kutokea hapa kisiwa cha Mafia, mimi sina la ziada. Tutakutana kipindi cha mavuno, tutakapomkabidhi kitita cha fedha Bwana Hamis Chuo pamoja na Ahmad, utashuhudia live hapa hapa itaruka. Ewe mtazamaji wangu, mimi nakufurahia wewe ambao unaendelea kusubscribe, kujiweka karibu. Jina langu naitwa Kanju, nyuma kamera ni Chibu Mapicha. Asante na kwa heri. Ama baada ya kufikisha utajiri wa ufugaji wa sungura ndani ya kisiwa cha Mafia, safari yetu imeanza kurudi Dar es Salaam. Bwana Kafti Swai, tumefika Mafia na wafugaji wetu Hamis Chuo na Bwana Hamad Chuo. Unawaambia nini wakazi wa Mafia sasa hivi?
Mimi napenda kuambia tu kwamba popote mtu alipo tunamfikia. Kauli yetu ni ile ile kwamba popote ulipo tunakufikia, ndio kama hivi.
Sawa sawa. Sasa mwanzo safari yetu ni kukabidhi fursa kwa Bwana Ahmad Chuo na Bwana Hamis Chuo kwa pale kisiwa cha Mafia. Lakini mwanzo safari yetu sio mwisho, nitegemee kwamba tutapata oda nyingi kutoka Mafia, sababu tushapata mabalozi wetu popote kwa kutuwakilisha kule kisiwa cha Mafia. Safari ndio imeanza ya kurudi Dar es Salaam. Jina langu naitwa Kanju, nyuma kamera ni Chibu Mapicha. Asante na kwa heri.
SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu.